Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU. Nimekuambia kwamba amefanya interview siku ile ambapo alikuwa Iringa kwenye Wasafi Festival, lakini interview bwana imeweza kuruka jana usiku. Na mimi niko hapa kwa kusogezea vyote ambavyo bwana mwanadada ZUCHU aliweza kuzungumza. Na nimetoka kuambia kitu cha kwanza ZUCHU ambacho aliweza kukizungumza na tumetoka kumsikiliza. ZUCHU ameweza kukataa kwamba ukaribu wa DIAMOND Platnumz pamoja na TANASHA Donna Oketch kumuumiza. Amesema hapana, kwa sababu kipindi anaingia kwenye mahusiano alijua DIAMOND Platnumz ana watoto na wale watoto na mama zao, na mama lazima watakuwa wanakutana na baba katika kufanya vitu mbalimbali vya watoto. Lakini pia ameweza kujibu kitu cha kwamba amejibu kwamba uwepo wa TANASHA Donna Oketch kwa DIAMOND haumuumizi kwa sababu hata katika mapati yao, shughuli zao ambazo wanakuwa wanazifanya, hakuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba hawa watu bwana wapo katika mahusiano vikamuumiza ZUCHU. Kwa mfano akasema kwenye ile party ambayo alifanya hakuna makumbatio pale, hakuna kupiga, hawakupiga na mabusu, hawakukumbatiana, hawakurishana kwa mdomo. Yani walikuwa ni watu ambao wanasherehekea party ya mtoto wao, lakini hakuna chochote kile ambacho kiliendelea kati yao. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo ZUCHU anasema kwamba watu tu inabidi waelewe na wasikuze mambo jamani, kwamba bwana ZUCHU anaumia na nini, kwa sababu ZUCHU anakwambia wale watu wapo pamoja sawa, lakini hakuna mapenzi kati yao. Kila mmoja yupo na mishe zake, na inawezekana hata TANASHA Donna Oketch labda yupo katika mahusiano, you never know, au sio? Sasa ZUCHU pia ameweza kuulizwa kuhusiana na kuhusika katika malezi ya wale watoto wa DIAMOND Platnumz, kwa sababu tunaona watu wanamshambulia sana ZUCHU kwamba bwana ZUCHU mbona hatokei kwenye kila shughuli ya hawa watoto, au ana roho mbaya au hawapendi, unajua zile. ZUCHU ameweza kujibu hilo swali kwa upana zaidi kwa yeye kuhusika katika malezi kwa namna yoyote ile kwa watoto wa DIAMOND Platnumz. DIAMOND ana watoto wengi jamani, kina Tiffah, kina Nillan, kina NJ, Dylan, so wote hao amejibu kwa ujumla kwamba bwana, je, yeye anahusika katika malezi kwa sababu ni mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na DIAMOND Platnumz kwa sasa hivi. Kwa mfano kuna watu ambao wanahusika, labda anamkumbusha baba mtu kwamba bwana, umewatumia watoto pesa matumizi na nini hivyo yani, au sio? So ZUCHU ameweza kujibu, tumsikilize ZUCHU akizungumza.
Ah, jamani.
Nini sasa? Kuna namna ambavyo unashiriki kwenye malezi ya watoto wa shemeji yetu?
Nitakuwa mnafiki jamani. All praises goes to their mother and the father. Sisi wengine tu ni wanafamilia wa mbali, unaelewa? And with all due the respect, I think it's easier with time, unajua. Kila kitu kinataka muda na uelewa kwamba huyu mwanaume ulikopo naye ana watoto. Zikitokea mtoto kaumwa, kuna msiba, kuna sherehe, familia hukutana. Mimi ni mtoto wa hivyo. Mamangu mimi ni babangu hakuwa naye. Umenielewa? Bahati mbaya tu mimi babangu hakuwa involved kwenye maisha yangu. Lakini pengine ningepata baba ambaye angekuwa anataka kuwa involved, na maana angekuwa anakuja nyumbani ku celebrate birthday zangu, angekuwa anakuja kwenye misiba, si ndio? Kwa ni kitu cha kawaida, lakini sasa unajua vitu vikishafika mitandaoni watu wanavipublish, wanavifanya kwenye picha tofauti. Na maana yote hiyo ni kwa sababu tu wanadamu wakikosa kitu, yani kwa mfano wewe Mchaga hapo, wewe ni mtangazaji mzuri, pengine walikuwa unatoka unaanza online media.
By the way, vilivyofuata huko havituhusu, lakini ndo hivyo. Umemsikia ZUCHU anasema kwamba yeye hahusiki kwa lolote, kwa chochote katika malezi ya wale watoto. Malezi yote yako chini ya wazazi wao, mama pamoja na baba, lakini yeye hahusiki kwa lolote, kwa chochote. Ndio maana hata kwenye shughuli mbalimbali za NJ ZUCHU hakuweza kutokea kwa sababu anakuambia yeye bwana hahusiki kwa lolote, kwa chochote. Yo, ndo hivyo. Nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini kuhusiana na hiki ambacho ZUCHU kaweza kukizungumza.
Kama huyu hapa anasema Zuchu is a smart girl and African natural beauty. Nasibu basi amuoe tu, yani they look cute together. Yakaja akasema kila mtu anatumiwa katika maisha, hata wewe pia unatumiwa kama utumiwi toka ulipozaliwa, kwamba kama utumiwi toka ulipozaliwa ulishatoka kimahusiano na wapenzi wangapi na ulishaachwa mara ngapi, basi ujue kila mtu anatumiwa, hata wanandoa pia wasinge salitiwa katika ndoa zao na ndoa zingedumu sana na hata wapenzi wangedumu mno. Basi ujue hilo kama sio Zuchu tu, kwamba basi ujue hilo kama sio Zuchu tu anayetumiwa, ni watu wote katika mahusiano wanatumiwa. Anasema kwamba maana huwezi jua moyo wa mtu ndani yake anakupenda kweli au la. Yakaja akasema kwamba akili kubwa sana Zuchu, very mature young lady. Yakaja akasema tangu Zuchu atoke somehow I knew atakuja kuwa na Diamond Platnumz na watu hawajamjua vizuri, but trust me she is so good and talented and her beauty. Anasema mashallah she is so beautiful, plus ameshikilia sana ibada sana, something watu hawajui pia, kwa sababu kwamba ni mwanamke mwenye akili. Keep on Zuchu, much love. Yakaja akasema much love, much love Zuchu, anakuombea Mungu akulinde, kwa sababu kwamba umeongea pointi sana Zuchu. Mungu anasema Zuchu nakupenda sana, endelea kusonga mbele na Mungu akusaidie, kwa sababu kwamba very very nice interview. Zuchu yani umejibu maswali vizuri 100%, kwa sababu kwamba keep going my dear, kwa sababu kwamba umejieleza vizuri sana Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu tunakupenda sana. Kuna so Zuchu una akili. Yakaja akasema upo vizuri sana Zuchu, mashallah well said Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu nakukubali sana. You are our African queen, kwa sababu kwamba hongera Zuchu wangu, kwa sababu kwamba well said Zuchu haki Mondi, kwamba Mondi kapenda pia na IQ ya mtoto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watu wanaodhani kuwa Zuchu hana akili hawaelewi chochote kuhusiana na maisha. Yakaja akasema safi sana Zuchu, wenye wivu achana nao, kwa sababu kwamba love you girl.